Wangu, tusonge mbele na taarifa zetu. Serikali imezidi kukana kuwa kuna mkono wa kampuni ya Adani ya India ndani ya mamlaka ya bima ya afya SHA. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura amesisitiza kuwa hamasisho litaendelea katika kaunti zote 47 nchini ili bima ya afya ya SHIF iwe nywee. Mwanahabari wetu David Muthoka na maelezo zaidi.
Huku mpango mpya wa serikali wa afya maarufu kama SHA ukizidi kusutwa siku nenda siku rudi, msemaji wa serikali Isaac Mwaura ameutetea vikali. Mwaura kwanza alikana kuwa mkono wa kampuni tata ya Adani ya India uko ndani ya SHA.
Unajua kuna makatela ambao lazima waingize Adani kila mahali. Hakuna Adani katika mfumo wa SHA. Roni, hakuna hata kidogo. Kwa hivyo hizo zingine nitasema ni stori za jaba na jazba.
Isitoshe, Mwaura alizungumzia hamu ya ushuru ambayo serikali inayo na kutetea miswada minne inayopendekeza mbinu zaidi za kukusanya ushuru.
Tuna nakisi kubwa sana ya bajeti, na ningependa kuwarai Wakenya wenzangu kwamba tukubali tulipe ushuru, tujitegemee bila mikopo, hususan tukiangazia swala zima kwamba tulipoteza ule mswada wa finance bill. Hiyo ni kumaanisha kwamba hatukuweza kukusanya zaidi ya kitita cha shilingi bilioni 346,
Msemaji huyo wa serikali aidha alizungumzia suala tata la chanjo ya mifugo wote nchini, akisema hakuna atakayelazimishwa kupeleka mifugo wake kupokea chanjo.
Na tunatumai kuwa na chanjo ya mifugo zaidi ya milioni 22 kote katika kaunti zetu za Kenya. Na hili ni jambo zuri, na ndio ndiposa tunasema wanyama wote waweze kusajiliwa, tujue kwamba mfugo huu ni wa nani, ng'ombe yako ni ya nani, ina alama ipi. Na ni jambo la wengi wanasema itaongeza gharama, lakini ni jambo tu la unalifanya kwa urahisi na linakwisha.
David Muthoka, NTV.